La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 La ilaha.
Mwenzenu, kama nilivyoendelea kudokeza hapo mwanzo kwamba nilikuwa si mtu wa dini, nilikuwa sipendi kujishughulisha na mambo ya dini, lakini wakati huo sipendi kujishughulisha na mambo ya dini, ndipo nilipoingia katika anasa hizi za dunia za kutumia anasa hizi kama vile pombe, sigareti na bangi. Nikawa ni mtaalamu sana wa kujua ni bangi gani ambayo mtu akivuta ataondokewa na akili. Ilikuwa najua bangi hii nzuri kwa kuangalia tu kwa macho, nikiangalia majani na mbegu zake najua kama hii nzuri. Kwa hiyo hata mnunuzi wa bangi ambaye alikuwa ananunua anataka anunue ili auze, alikuwa anakuja na kuniona mimi, bwana, angalia hii hapa. Nikiangalia namwambia hii ni nzuri sana, wastani, au hii si nzuri sana. Kwa na nikishasema hivyo basi mtu alikuwa anaacha. Na hali kadhalika pombe hivyo hivyo. Nilikuwa ni mtengenezaji wa pombe na nilikuwa ni mnywaji wa pombe. Kwa hiyo pombe wapikaji wote wa pombe walikuwa wananiita mimi asubuhi kwenda kuikagua, na kukagua kwake ni kunipa kunywa. Nikishakunywa ndo namueleza kwamba hii pombe iko kiwango fulani. Kwa hiyo pale mwenyewe anajua kwamba sasa nitapata pesa. Lakini wakati ninafanya hayo mambo nilikuwa ninafurukuta na kuweza kujua kwamba hasa dini sahihi ni ipi. Pamoja na kwamba nilikuwa ni mlevi mkubwa kabisa, lakini pia ilikuwa nachukiwa na matendo yanayofanyika na hawa watu ya dini. Nilikuwa naona matendo yanayofanywa ni machafu, aheri ya mimi ninayekunywa pombe. Nikawa muda wote mimi, siku ambayo nisiye kunywa pombe, ninajiuliza kwamba hivi hasa matendo haya yanayofanyika haya na yanayosemwa haya na mashehe, je, yanalingana? Yanafanana haya matendo? Mbona naona yanakimbiana kiasi kwamba walikuwa wananitia kinyaa. Tena ilifikia wakati, kwa kweli Mungu anisamehe sana, ilifikia wakati mimi ikawa mpaka nimemchukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa namchukia kabisa, wakitaja jina lake mimi ilikuwa inanikera sana, lakini kwa sababu ya matendo waliokuwa wanayaeleza. Kwa sababu nakumbuka siku moja kuna shehe mmoja alikuwa anaeleza kwamba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimtuma Saidina Ali na Saidina Abubakari wamwendee kafiri mmoja ambaye alikuwa anampinga sana. Akamwambia, nendeni nikamwambie asilimu, atamki shahada. Akikataa kutamka shahada basi mkateni upanga. Basi Saidina Ali na Saidina Umar wakaenda pale, wakamwambia, bwana, sisi tumetumwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema usilimu leo utamki shahada mbili. Yule kafiri akasema, mimi siwezi kutamka shahada mbili. Akamwambia, usipotamka shahada mbili unaona majamvi haya takuua leo. Yule kafiri akasema, mimi sitamki. Basi wakamuua pale. Sasa mimi kusikia kisa kile kwa kweli ilisababisha kweli hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mimi nimchukie. Nikaona kweli kama ni mtu wa Mungu afanye hivi, lakini atafanyaje hivi mtu wa Mungu? Sasa haya si maonevu? Nikaona kama ni maonevu. Kwa hiyo ikawa visa vile vinavyoelezwa vile, mimi ikawa namchukia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa ikawa natafuta kwamba je, ni kweli haya mambo ni kweli, lakini imefundishwa na Mwenyezi Mungu kabisa. Ikawa siku zote mimi namuomba sana Mungu siku ambayo nisiyokunywa pombe. Alafu ikawa nasikiliza Vipindi vya dini kwenye redio, hasa nilipenda kusikiliza redio za kule Nairobi, Kenya, kulikuwepo na kipindi cha dini pale. Alafu ilikuwa nafungua redio Zanzibar nako ilikuwa nasikiliza. Hii redio ya hapa kwetu Tanzania hii nilisikiliza nikaona haina mvuto kwangu. Lakini hii ya Kenya na Zanzibar walikuwa wananivutia. Kwani siku moja nilimsikia shekhe mmoja wa Kenya akisema kwamba, akinukuu hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba Uislamu ulikuja katika sura ya ugeni na utarudi tena katika sura ile ile ya ugeni. Hivyo wakati huo mtu atakayesimamisha dini sawa sawa kikweli kweli kabisa, basi mtu huyu atatengwa na jamaa zake, atakuja kutengwa na jamii. Lakini ukiona kwamba hautengwi na jamii, jamii yote inakuona sawa tu, basi jua kwamba hujasimamisha dini sawa sawa. Mimi ikawa nimetafakari sana, na ndio maana mpaka leo nakumbuka hii habari. Ikawa nimetafakari kwamba huyu bwana Sheikh anasema kwamba ukifuata dini sawa sawa utatengwa na jamaa zako, na hali ya watakuona kwamba wewe na watakwambia umeleta kitu kigeni. Hivyo utakapoona unaambiwa hivyo, jua kwamba wewe upo katika mstari wa dini. Sasa ikawa najiuliza, je, mbona hawa jamaa nzima hii hapa hakuna jambo hilo halipatikani? Kweli ipo dini hapa ya kweli tunayofuata? Kwa hiyo wakati wote mimi nilikuwa najiuliza hivyo. Siku ambayo nimebahatika kwamba sijanywa pombe, basi nakaa nafungua redio, kipindi kishafika muda ule, nakaa nasikiliza hivyo hivyo, na nikipata nani vitabu hivi vya vitabu vya dini, kwa mfano kama nani hawa Wakristo walikuwa wamegawa Injili, vitabu vile vya dini, watu walikataa kupokea, mimi nikapokea, nikawa nimesoma pale. Kwa kweli nilivyoona mienendo ya baadhi ya manabii waliotajwa mule, nikapata funzo kwamba ni kweli mtu atakaye kuwa anamfuata Mungu Mwenyezi sawa sawa kabisa, basi mtu huyu lazima atakabiliwa na upinzani mkali. Sasa kwa njia hii hapa, mimi naona sisi hatupo katika hali kama hiyo. Kwanzia mimi mlevi hapa na hawa wasiokuwa walevi, naona tuko kitu kimoja, na ndio maana hii ilinipelekea mimi kwamba hata mwezi wa Ramadhani ule nisiache kunywa pombe, niendelee tu kunywa pombe, kwani niliona kwamba tuko sawa sawa tu, hawa leo acha pombe na hawa na sisi tunai kunywa pombe, ama hawa ambao wameacha kufunga, hawa wameacha kunywa pombe wakafunga, na mimi niendelea kunywa pombe, naona niko sawa sawa. Nikawa ninaona kwamba watu wanaingiliana tu, wanaoana, wanaweka kijumba tu. Muislamu anamchukua Mkristo anakaa naye, Muislamu Mkristo anamchukua Muislamu anakaa naye. Kwa kweli ikawa najiuliza kwamba je, jambo hili ni la haki kwanza? Na kama si la haki, mbona hakuna anaichukia? Kwa sababu nakumbuka pale kwetu Chingungwe kulikuwepo na Wakristo ndugu zetu wa Msumbiji, kwamba waliwachukua kabisa watoto wa Kiislamu wakienda kukaa kwao huko, lakini hakuna aliochukia wala hakuna ambaye amestaajabu na kuona kwamba hili ni jambo gani. Hapana. Kwa hiyo likaonekana ni jambo tu la kawaida, ni sahihi. Kwa maana hivyo mimi ikawa siku zote ninajiuliza sana, natafakari sana, nilikuwa natafakari sana juu ya mambo haya. Hapa dini ya kweli ni ipi? Mwenendo huu ni kweli ndio sahihi unaotakiwa? Siku moja nilikutana na shehe mmoja. Mimi kwa kuwa nilikuwa si mtu wa dini, basi tulikutana kwenye kutongoza wanawake. Mimi namtongoza mwanamke mmoja na shehe na yeye kawa anatongoza mwanamke mmoja. Tulipotoka pale, mimi nikamuuliza yule shehe, eti shehe, wewe mwenzangu ni shehe, unaswali msikitini, je, hili tendo ulilofanya hapa hili ni sahihi? Kwa sababu mimi nimeshajitoa katika dini, mimi sina dini sasa, lakini wewe ambao uliopo katika dini, hili tendo hili la kumtongoza mwanamke hili liko sahihi? Yule shehe niliona kwamba haya aliyonijibu si sahihi. Akasema kwamba bwana, wewe fanya maasi yote, lakini usiache kuswali swala tano. Kiswali swala tano tu basi.
Na akaongeza kusema, mimi unaponiona hapa ni shehe, nimehifadhi Qur'ani hapa kichwani, nani hapa kifuani hapa kuna Qur'ani. Sasa na mara siku ya kiyama mimi Mwenyezi Mungu hawezi kunichoma moto, kwa sababu akinichoma mimi moto ina maana na Qur'ani yake anaichoma moto. Kwa hiyo usiache kuswali swala tano, fanya yote, lakini swala tano ndo kitu kikubwa. Lakini maneno yale sikuridhika nayo kamwe, nikampuuzi tu yule shehe, nikaona hapa hakuna cha dini hapa, mimi siwezi kuwafuata hawa hata kidogo. Mimi kama ni kuasi nitaendelea na kuasi, na hawa wanaojichanganya hawa kuasi na kujidanganya, maana huku unaona kujidanganya, lakini hii si dini sahihi. Mimi nitakapoamua kufuata dini sahihi, nikamwambia nitakapoamua mimi kufuata dini sahihi, nataka nifuate dini vizuri kabisa, sitaki kuchanganya changanya na mambo kama haya. Tafuata vizuri kabisa, yote yaliyokatazwa mimi nataka niaache, ndio nitafuata. Lakini kwa sasa hivi mimi naona tunajidanganya tu, hakuna cha dini hapa ambayo anafuata dini mtu mzima. Hili naona bila shaka kiu yangu hii ndio Mwenyezi Mungu, ndipo maana akapitia kwa mbali mpaka nimekwenda kuongea na mtu nikieleza kwamba kama ningepata vitabu vyenye tafsiri vya dini basi ingekuwa vizuri kwangu ili niweze kujifunza Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje. Kumbe angalia, kumbe pale inaelekea Mwenyezi Mungu alinipeleka pale kwa yule bwana Isihaka ambaye ana misafu ya jumuiya, kwa sababu hakunipeleka kwenye mtu aliyokuwa na msafu wa Sheikh Abdalla Saleh Farisi, akanipeleka kwenye msafu wa jumuiya na akanisisitiza kwamba ni tafsiri nzuri. Ina maana kwamba nitakayo kutamule yako sahihi, ingawaje alinipa onyo kwamba nisisome haya maelezo ya chini, lakini itakuwaje nisisome? Kwa hiyo niliposoma ikawa mimi ndipo hapo nikaona kumbe ndo hapa, ikawa nasema hapa, kumbe ndo hapa, hapa ndipo penyewe. Ikawa sasa hivi nafsi yangu na moyo wangu unaelekea upande ule kutokana na haya maelezo ambayo yaliyotolewa kwenye msahafu. Ikawa kama maji yanatiririka kwenye kufuata kwenye mto. Kwa hiyo na mimi ndio ilikuwa hali kama hiyo kabla sijaamua kwamba sasa nijiunge na jumuiya, lakini hali ikawa ndo namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu Ahmadiyya wenzangu, kwamba nilikuwa ninafanya juhudi ya kutafuta kwamba je, mstari huu tulio nao huu tunaokwenda ndo wa dini hasa? Ilikuwa inanikanganya, nilikuwa naona inapinzana. Kwa hivyo kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kwa kweli Mwenyezi Mungu anasikia na anaona na anajua yaliyoko kifuani mwa watu. Kwa hiyo hilo ni sahihi kabisa. Kwa nini nikijiuliza kwamba niliweza kupata, kwa nini nimeipata hii jumuiya mahali kwa upweke ugenini kabisa ambako haipo, lakini nikaja kuipata, kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba kweli Mwenyezi Mungu, kuna aya aliyosema kwamba mkibadili yaliyoko nafsini mwenu basi na Mwenyezi Mungu na yeye atakubadilisheni. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa ninafanya yale mambo na nilikuwa na nia kwamba nitakapopata njia iliyokuwa sahihi nitabadilisha haya mambo, na Mwenyezi Mungu bila shaka alijua kwamba ninayosema ni ya kweli, na ndiyo maana akanionyesha njia hii wazi wazi kabisa ya kuitambua hii jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya, na ikawa kama ninakunywa maji, nachota maji tu nakunywa namna hii, jinsi ambavyo nilikuwa ninaelewa kupitia kwenye sahabu. Yaani nilikuwa naona kama anayeongea pale ni Sheikh Mubarak Ahmad. Tena ilikwenda ikawa inatengeneza picha yake ile iliyoko kwenye jarida, ikawa kama namuona anaongea yeye sasa, jinsi ilivyokuwa ninaona raha kusema kwamba kumbe nilipokuwa natafuta ndio hapa. Kwa hiyo nilikuwa nafanya juhudi ya kutafuta kwamba wapi kwenye njia ya haki hasa kabisa ni hii au hii au hii. Kwa hiyo nimeshukuru kwa kupata hapa.